Habari ya wakati huu mtazamaji wa Dodoma RS TV, karibu katika mkusanyiko wa yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma yakiletwa kwako na mimi Helen Minja. Habari kuu juma hili ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani mkoa wa Dodoma yaliyobebwa na ujumbe mahususi kwa wanawake juu ya uongozi wa mfano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wanawake, kwani amewapa heshima kupitia uongozi wake ulioshuhudiwa na dunia nzima kupitia mambo makubwa aliyoyafanya na yanayoendelea kumpatia tuzo mbalimbali kila uchao. Pamoja na hilo mtazamaji, tumekuandalia kipengele cha hazina ya Dodoma ambapo leo tutaangazia asili ya jina au neno Dodoma. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi, mtazamaji, nikukaribishe ungane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatajwa kuwa kiongozi wa mfano kwa wanawake na kuwapa heshima kupitia uongozi wake ulioshuhudiwa na dunia nzima kupitia kufanya mambo makubwa yanayoendelea kumpatia tuzo mbalimbali kila uchao. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule aliyasema hayo wakati wa sherehe za maadhimisho ya siku ya wanawake duniani zilizofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Mbande, wilaya ya Kongwa, Machi 8, 2026.
Siku hii ya wanawake duniani hutumika kutoa elimu, kuhamasisha na kuthamini mchango wa mwanamke katika maendeleo ya familia, jamii, taifa na hata dunia nzima, lakini pia kutambua nguvu, mchango na thamani ya mwanamke katika dunia. Sisi nchi yetu ya Tanzania tunayo furaha kubwa kwa sababu pamoja na mifano ya wanawake wengi majasiri na wenye thamani kubwa, lakini tunaye kiongozi mkuu ambaye ameonyesha kwa dhati uwezo wake mkubwa wa ujasiri wa kuongoza nchi yetu kama kiongozi wa mfano, na yeye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kupitia uongozi wake dunia imeshuhudia, nchi imeshuhudia na kila mtu ameshuhudia ukubwa wa mambo anayoyafanya.
Aidha, katika maadhimisho hayo wanawake wametakiwa kuchangamkia fursa za mikopo nafuu inayotolewa na serikali ya awamu ya 6 inayolenga kuwainua kiuchumi na kujiepusha na kadhia za mikopo umiza.
Imesemwa sana na watu wengi hapa, mikopo ya 10% ambayo imeendelea kuvusha wanawake wengi ambao walikuwa wana shida ya mitaji. Lakini katika mkoa wa Dodoma mwaka 2024 kwenda 25 mkoa uliweza kutoa takribani bilioni 9 milioni 487 laki 369 909 kama mikopo ya 10% kwa ajili ya wanawake.
Akizungumza kwa niaba ya wabunge wanawake mkoa wa Dodoma, mbunge wa viti maalumu kundi la watu wenye mahitaji maalumu Mheshimiwa Aisha Mduya alisema taifa lolote ili liendelee linapaswa kuwaweka wanawake katikati ya maendeleo.
Katika siku hii tuweze tu kuambia jamii kwamba wanawake sasa hivi tumeamka, wanawake sasa hivi tunajipenda, wanawake sasa hivi tunajipa kipaumbele, lakini wanawake pia tunajithamini na pia tunaweza kuungana na wanawake wengine kuleta mabadiliko haya ambayo tunayatamani yatokee. Mwanamke amekuwa kinara wa kupinga ukatili wa kijinsia kuanzia ngazi ya familia mpaka taifa, lakini pia mwanamke ameonekana katika sekta nyingine mbalimbali, sekta za utalii, za kilimo. Tunao wanawake wengi sana wanaofanya vizuri huko. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba wanawake tuliwezeshwa, tumeweza, na sasa ni wakati wetu kunyanyua wale wanawake wengine ambao tunatamani wawe kama sisi hapo baadaye.
Hali kadhalika, matumizi ya takwimu sahihi yanatajwa kuisaidia serikali katika mipango ya maendeleo na sera zinazoleta usawa kwa wasichana na wanawake katika nyanja mbalimbali.
Tunapotoa idadi ya watu lazima tutoe wanawake na wanaume ili tuonyeshe ule usawa pia kati ya wanawake na wanaume. Tuna takwimu ambazo tunazitoa, takwimu za elimu, uandikishaji wa wanafunzi mashuleni katika ngazi ya primary na ngazi ya sekondari. Lazima tutoe takwimu wanawake wangapi au watoto wangapi wa kike wameandikishwa na watoto wangapi wa kiume wameandikishwa, ili kuweza kuonyesha sasa ule usawa na tuweze kuona ni tofauti gani katika kila mwaka Katika uandikishaji na kwa nini wanaandikishwa jinsia hii na jinsia nyingine inakuwa haijaandikishwa.
Azania Benki ni moja ya taasisi ya kifedha nchini inayothamini juhudi na mchango wa wanawake kwa kuanzisha huduma maalum kwa ajili ya wanawake, kama anavyoeleza msimamizi wa kituo cha huduma kwa wateja tawi la Bunge jijini Dodoma, Bi Elizabeth Molel.
Tuna bidhaa maalum kwa ajili ya wanawake ambayo tunaita Fanikisha Mwanamke Hodari. Hii bidhaa ni mahususi kwa ajili ya wanawake wafanyabiashara ambayo inamwezesha mwanamke kufungua akaunti bure, akaunti ambayo inakuwa haina makato ya mwezi, na akija kutoa hela dirishani mwanamke anakuwa hachajiwi.
Aga Khan Foundation Tanzania, ambao ni watekelezaji wa miradi mbalimbali inayolenga kuwainua wanawake kiuchumi kuelekea usawa wa jinsia, nao walishiriki maadhimisho ya kilele cha siku ya wanawake duniani. Na hapa mratibu wa masuala ya kijinsia kutoka kwenye taasisi hiyo Bi Zainabu Mari anafafanua miradi inayotekelezwa.
Imewakilishwa na vikundi vingi, lakini katika banda hili mnaloliona limepambwa na vikundi mbalimbali vya wana vikundi wa Tuinuke Pamoja ambao wamekuja kuwasilisha bidhaa zao. Hizi ni baadhi tu ya bidhaa ambazo wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu wamezitengeneza kwa ajili ya kuweza kujiinua kiuchumi.
Tanzania wamehimizwa kushikamana, kuwa na umoja ili kudumisha amani, lakini zaidi kumtegemea Mungu katika kila jambo. Hayo yalisemwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alipozungumza wakati wa hafla ya iftar iliyoandaliwa na ofisi yake kwa kushirikiana na shirika la bima la taifa NIC na kufanyika kwenye ukumbi wa New Generation Kisasa jijini Dodoma Machi 13, 2026.
Ndugu zangu, tunajua wakati wote hata tuwe na nguvu kiasi gani na ujasiri, lakini tunajua yuko Mungu ambaye anafanya mambo makubwa zaidi. Niwape mfano tu ambao wa mwaka huu nimekuwa nikiutoa na maeneo mengine. Mwaka huu tuliwaambia wananchi hali ya hewa ni kame, msilime mahindi, kwa sababu sisi ni wanasayansi, tuna vifaa, tukapima tukaona hali ya hewa mwaka huu hamna mvua. Sasa wananchi wanatuuliza, jamani, mbona mlituambia tusilime mahindi wakati mvua inanyesha? Mbona mmetuharibia? Tunawaambia yuko Mungu. Lakini Mungu huyo yupo kwa sababu tulipotangaza hali ya hewa kuwa jamani, tumetangaziwa ukame, viongozi wa dini mkarudi mkapiga magoti mkasema, wewe Mungu ni zaidi ya wanasayansi, ni zaidi ya ukame. Leo tumeshuhudia Dodoma mvua inanyesha kama tuko Mbeya, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Asanteni sana, naomba nitoe shukrani kwenu. Ndio maana na sisi mambo yakiwa magumu kwetu tunakimbilia kwa viongozi wa dini, tunasema jamani, liko jambo hapa, sisi tunaona kama mambo yetu, mkono wetu unataka kufika mwisho, hebu tunaomba mtusaidie kupiga magoti kwa Mungu. Na mimi niwashukuru sana viongozi wote wa dini wa mkoa wa Dodoma. Mkoa huu umeendelea kuwa na amani, umeendelea kuwa na utulivu, lakini umeendelea kuwa na mshikamano na watu wake, si kwa bahati mbaya, kwa sababu viongozi wa dini sisi tumesimama na nyie mkasimama imara kumwita Mungu katika kuibariki Dodoma. Kwa hata mimi hapa nimeambiwa nimefanya mambo mengi, lakini kwa kweli ni Mungu ameyafanya. Mheshimiwa Rais wetu wakati wote amekuwa akihimiza kumtegemea Mungu na kumuomba Mungu. Naomba nitoe salamu za kwake kuwa pamoja na kuwa labda hatuko naye leo, lakini wakati wote anaendelea kutuhimiza Watanzania tumtegemee Mungu, tumuombe Mungu, lakini tuendeleze umoja, tuendeleze amani, tuendeleze mshikamano. Kipekee kabisa niwashukuru sana wenzetu wa bima, shirika la bima la taifa tumeweza kuisha NIC kwa kuridhia kushirikiana na mkoa wa Dodoma katika kufanikisha siku hii muhimu na ya kumbukumbu kwetu, ambayo kwa kweli inaongeza mshikamano na umoja wa wananchi wa Dodoma. Hawa unaowaona hapa, mimi ninawaheshimu mno hapa mkoa wa Dodoma. Hakuna jambo wananitenga, na mimi nasema hakuna jambo nitawatenga. Liwe ni zuri liwe ni baya, kila mahali mko na sisi serikali. Niwashukuru sana. Leo shirika la bima ameungana na sisi, mmemsikia mambo yake Watu wengi hatuna utamaduni wa kukata bima. Nilikuwa namuuliza hapa bima ya nyumba, hapa Dodoma huwa linaunguaungua nyumba, lakini zikiungua tukiwauliza wenye nyumba una bima? Anasema sina bima. Akawa ananiambia kukata bima ni gharama nafuu mno, lakini watu ni waoga tu. Kwa hiyo hapo anawaambia kata bima, si kwa sababu nataka nyumba yako iungue, lakini bahati hiyo mbaya ikitokea, basi uwe na msaada mahali wa kupata.
Serikali ina mipango ya kutatua kadhia ya mafuriko kwenye miundombinu ya barabara na kwenye makazi ya watu kwa kuwa tayari imeshachukua hatua kwa kuwakabidhi wakandarasi ujenzi wa barabara za maeneo korofi kipindi cha mvua. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule aliyasema hayo Machi 13, 2026 alipofanya ziara ya kukagua maeneo ya kata ya Nzuguni yaliyoathirika na mafuriko, hususan miundombinu ya barabara na madaraja, ili kujionea athari zilizojitokeza kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani hapa.
Lakini lengo la kutembea ilikuwa ni kuona athari za mafuriko ambayo yametokea katika maeneo mbalimbali ya kata ya Nzuguni ambayo yamepelekea labda baadhi ya wananchi kutopata utulivu kwenye shughuli zao za kila siku za kibinadamu. Tulipoanza kutembelea pale ofisini, tukaenda eneo la Nane Nane ambalo pia kuna nyumba zimeathirika pale. Tumeweza kujionea jinsi ambavyo nyumba nyingi zimeingiwa na maji ndani na mambo mengine, lakini tumepokea taarifa kutoka kwa wataalamu. Kwa yote hayo yametuwezesha kuona kuwa mipango ya serikali ya kutatua changamoto hii ipo, lakini kikubwa tu sasa inatakiwa mipango hiyo ifanyike kwa haraka, kwa sababu wananchi, mvua bahati nzuri Mungu ametupa neema mwaka huu, mvua inanyesha nzuri, tunafurahia mashambani, lakini jinsi ambavyo inaendelea kunyesha, athari hizi za baadhi ya maeneo zinaendelea. Furaha ya kuambia wananchi wa Nzuguni na maeneo mengine ni kuwa serikali imejua tatizo hili na tumejipanga kama serikali kulifanyia kazi. Mojawapo ni hilo ambalo linazunguka Nane Nane ambako tumeshuhudia pale kandarasi ameshapatikana kupitia Wizara ya Kilimo, lakini pia tumeona tayari mkandarasi yuko tayari kuanza kazi ya kuchimba mfereji mkubwa ambao utazuia maji yale kwenda kutoa athari kwenye nyumba.
Na sasa mtazamaji, karibu katika kipengele cha Hazina ya Dodoma. Tuungane na afisa utalii ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Bi Sara Edward ambaye anaeleza asili ya jina Dodoma.
Asili ya jina Dodoma kihistoria limetokana na neno Idodomia. Hii ni baada ya tembo kuzama kwenye chemchem iliyokuwa kwenye bustani ya wakoloni kwenye eneo la Kikuyu, ambapo pia kwa sasa eneo hilo linapakana na chuo kikuu cha St. John, ni takriban kilomita 3 kutokea katikati ya jiji la Dodoma. Kitendo kile cha kuzama kwa tembo, wenyeji wa eneo hilo ambao ni kabila la Wagogo waliita Nhembo Idodomia, ikiwa na maana kwamba tembo amezama. Lakini wale wazungu wakoloni walishindwa kutamka Idodomia na badala yake wakawa wanatamka Dodoma. Na hapo ndipo neno Dodoma likawa ndio jina rasmi la eneo hilo lililobeba historia ya kipekee. Kimsingi eneo hilo limebeba historia ya kipekee kwani unapozungumzia utalii wa kihistoria Dodoma huwezi kuacha kuzungumzia eneo hilo, na wageni mbalimbali wanaofika kwenye jiji la Dodoma kwa lengo la kuona vivutio vya utalii wa kihistoria ni lazima wafike eneo hilo, kwani hapo ndipo palipobeba asili ya jina Dodoma.
Na mpenzi mtazamaji, na hapa ndo tunatamatisha yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma. Lakini kabla sijakuacha, hebu tena nikukumbushe habari kuu juma hili ambayo ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa mkoa wa Dodoma, yaliyobebwa na ujumbe mahususi kwa wanawake juu ya uongozi wa mfano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wanawake, kwani amewapa heshima kupitia uongozi ulioshuhudiwa na dunia nzima kupitia mambo makubwa aliyoyafanya yanayoendelea kumpatia tuzo mbalimbali kila uchao. Mbali na hilo, mtazamaji, umeweza kufahamu asili ya jina Dodoma kupitia kipengele cha Hazina ya Dodoma. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Helen Minja, hadi wakati